Yes, habari ndugu mtizamaji wa Fursa Mia Mia. Ni mimi Salum Simba na muda huu nakuletea ama tunajadili mbinu za kukabiliana na maisha. Tunajua maisha ni magumu, maisha is so tough, lakini yanawezekana kama utakuwa umejipanga na una mikakati sahihi ya kukabiliana na maisha. Kitu cha kwanza tu ambacho nakusihi ili ukitaka kukabiliana na maisha ni wekeza. Unatakiwa wekeza vitu mbalimbali, kufanya biashara mbalimbali ili ambazo zitakufanikisha. Wekeza mshahara wako, ufungua biashara, kalime, fanya vitu mbalimbali, ufugaji. Yep. Lakini ya pili ni kubana matumizi, punguza baadhi ya matumizi. Kama ulikuwa unaenda saluni, nunua mashine yako, punguza nywele zako mwenyewe, mtafute mtu wa kupunguza nywele, nunua vitu vya jumla, usile sehemu tunasema kama mapiza nini, punguza vocha. Lakini kitu cha mwisho ni kutumia muda ovyo. Watu wengi wanatumia muda ovyo. Kama utakuwa unatumia muda ovyo brothers, hauwezi kuendelea, maisha lazima utaona magumu. Lakini tengeza muda wako vizuri, tumia siku yako ipasavyo, keep busy, fanya vitu mbalimbali. Hata ukirudi kazini, fanya vitu vingine vichache vichache ambavyo vitakuwa vinakuongezea hela au na mshahara wako utakuwa unanusuru. Kwa hivyo pia ni vitu vya umuhimu. Hizi ni mbinu tatu za kukabiliana na maisha. Inawezekana chini ya jua kila kitu brothers. Ni mimi Salum Simba, Fursa Mia Mia.